First of all, mimi ni mtoto wa Arusha. Kidawa linaweza kuwa jina langu la kuzaliwa kweli?
Ndio nilikuwa najiuliza, yani Kidawa ni watu fulani fulani Wazaramo fulani hivi na nini.
Yes.
Kwa nini Kidawa?
Kwanza kabisa Kidawa ni jina ambalo alinipatia Tin White. Kwangu mimi naweza nikasema ni jina ambalo ni kama baraka tu kwangu, kwa sababu since that day ananipa hilo jina, at that time hakuna mtu yote alikuwa ananijua, hakuna mtu yote alikuwa anajua kuna msanii anaitwa Kidawa. Yes, kwa watu walianza kunifahamu kupitia yeye, na kupitia hilo jina ndo limenifanya mpaka leo nimefika hapa.
Umekuwa Kidawa na unaendelea kulitumia tena na tena.
Nimekuwa Kidawa na siwezi kuliacha, na ndo jina langu ambalo everybody knows. Yes.
Kidawa, umesema umetoka Arusha. Ni dhahiri kabisa wewe sio wa Dar, si ndio? Maybe Dar es Salaam ulikuja kwa ajili ya kazi. Ilikuwaje safari yako ya kutoka Arusha mpaka kuja Dar, mpaka kuanza kufanya kazi za sanaa? Kwa sababu najua ni ngumu, sio rahisi, kwa sababu kuwa na ile access ya kusema kwamba natoka nyumbani naenda kufikia mikononi kwa mtu fulani moja kwa moja naanza kazi, lazima kuna rough road ulipita hapa kati. Ilikuwaje?
Ni kweli. Kwanza kabisa Dar mimi nina ndugu wengi sana. Sijazaliwa huko, nimezaliwa Arusha, lakini so unajua sio kila mtu ataishi alipozaliwa. Kwa hiyo huku Dar nina ndugu wengi sana.
True.
Lakini sikuletwa nao ndugu Dar. Dar nililetwa na baba mtoto wangu.
Baba mtoto, okay.
Yes. At that time bado sijaingia kwenye sanaa, nobody knows me. Yes, kwa nililetwa na baba wa mtoto wangu. Yeah, ndo tukawa tunaishi wote kwa sababu tayari alikuwa ashanitolea mahari, ashafanya kila kitu kinachotakiwa, ilikuwa bado ndoa tu. Ila kama unavyojua hizi ndoa zetu za Kikristo zikifungwa ndio imefungwa, ikifungwa duniani imefungwa na mbinguni. Kwa hiyo sikutaka kuharakisha hilo swala. Yes, kwa tukawa tunaishi hivyo. Yeah. And baada ya hapo nilikuwa nafanya kazi za kawaida tu. Lakini before sijatoka home au hata kabla sijakutana na baba wa mtoto wangu, mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuigiza. Yaani napenda sana since niko shule. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kwa hiyo the time napata opportunity ya baba mtoto wangu kunileta Dar, hicho kitu kilikuwa kwa mindset yangu, lakini baba mtoto alikuwa hajui, na ni kitu ambacho hata the time nakuja kumwambia,
Alikuwa hajui. Hakukifurahia.
yes, na wala hakukubaliana nacho. So nikawa nafanya tu kazi za kawaida, ila end of the day unajua you have to choose your path.
True.
Kwa mi nilifanya maamuzi yangu. Though sio kwa sababu hiyo, kuna vitu vilitokea katikati, kila mtu akaa na maisha yake.
Kati yako na baba mtoto.
Yes. Lakini sio kwamba niliachana naye kwa sababu ya sanaa, hapana. Kuna vitu tu vilitokea. Si unaelewa maisha ya katikati. Mi nikaamua kumwacha, nikafanya maisha yangu. Kwa baada ya kuachana ni kama ndo nikapata ile chance niliyokuwa naitaka. Yes.
Ukaamua kufanya kazi zako.
Yes, nikaanza kufanya sanaa.
Would you mind kutuhadithia nini kilitokea? Kwa tuko kwenye kipindi cha mapenzi, sio kwamba labda nataka vitu vyako uvianike, but maybe mtu anaweza kupata cha kujifunza through hicho ambacho ulipitia.
Yani sijui nianzie wapi, lakini as long as ushasema ndo niko kwenye hicho kipindi, nitaelezea kwa ufupi.
Yeah.
Kwenye maisha ya mahusiano, I don't know how to put it. Ila kwenye maisha ya mahusiano mnakutana watu wawili ambao mmetoka kwenye familia mbili tofauti.
Ndio.
Kila mtu amelelewa kivyake, kila mtu ana tabia zake. Mnapokutana pale sasa, unakuta kuna ule msemo wanasemaga mafahali wawili hawezi kuishi zizi moja. Na like I said, kila mtu ametoka alivyolelewa huko, kila mtu ana tabia yake. It's not like I'm proud of myself, ila mi nilikuwa, yani mi ni mwanamke fulani ambaye sipendi kuwa down. Yani sijui labda kwa sababu ya sehemu nilikotoka, lakini mi ni mwanamke fulani ambaye yani sipendi kuwa down.
Kujishusha hivi hapana.
Yes, yani nahisi naweza nikasema ni changamoto nilionayo mimi. Kwa hiyo sipendi labda ile mwanaume ananifokea. Mimi napenda kubembelezwa jamani. Mimi ukinibembeleza mwenzangu hata kama kitu nilikuwa sikitaki, nitafanya. Lakini sasa ukishaanza kushout wewe uko juu na mimi niko juu, ni tatizo, hatuwezi kuwa sawa hata siku moja.
Tatizo.
Kwa hiyo mimi na yule mwanaume tulikuwa tuko hivyo. Yeye ni mtu ambaye yuko juu na mimi niko juu, mtu wa short temper.
Mkali mkali huyo.
Yes, mtu wa short temper na mimi mtu wa short temper. Alafu kingine tulikutana wote, sio mtu mzima. Lakini si ni kijana, yani alinipita, umepita miaka mingapi? Minne sijui mitano. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona tujapishana, yani kanipita miaka minne mitano, sio mingi.
Mlikuwa ni age mate.
Yes.
Kwa wote tulikuwa tuna kiburi. Na kama nilivyosema, mafahali wawili hawezi kuishi zizi moja.
Hawezi, True.
Yes, eh. At least kuna mmoja ambaye angekuwa anakubali kushuka chini. I think labda mpaka leo tungekuwa wote. Yes, lakini wote tulikuwa hivyo. Kwa sometimes inatokea kitu labda mnataka mjadiliane, labda mwenzangu hataki, mi nataka. Hakuna anayekubali kushuka. Kwa mwisho wa siku inakuwa mgogoro.
Inashindikana.
Yes, lakini to be honest, nobody is perfect. Mi mwenyewe sijakamilika.
Ni kweli.
Yule mwanaume alikuwa na mapungufu yake na mi nina mapungufu yangu. Lakini to be honest, sijui nisemaje, si nikiweka hivi sio kwamba mi ndo mbaya, hapana. Lakini mi nilikuwa mkorofi.
Na unajua kwamba ulikuwa mkorofi.
Yeah. Yes, mi nilikuwa mkorofi kwa sababu kuna vitu sometimes nilikuwa nafanya mpaka napiga simu nyumbani. Mama, mami anafanya hivi hivi hivi. Yes. Kuna muda, like I said, mi sio yule mtu wa kujishusha, sipendi yani kuwa down. Lakini kuna muda nikikaa peke yangu nilikuwa naona, "Ah, hapa kweli nilikosea." The problem is mi naenda naanza kusema eti naomba unisamehe. Yani hapo ndo palikuwa pagumu.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwako kuomba msamaha.
I don't know why, lakini yani hapo ndo palikuwa pagumu yani kwanza kujishusha. Yani unajua nilikuwa naona ile kwamba ataona kwamba, ah, namuogopa, sijui unaelewa. Sasa sijui ninaweza nikasema ni bado nilikuwa na ile childish, sijui. I don't know, kwa sababu mimi nimezaa mapema sana. Ndio maana mtoto wangu ni mkubwa.
Huenda utoto pia.
Yes, I think kwa sababu vitu nilivyokuwa navifanya, kuna muda nikikaa sasa hivi nikivifikiria nasema hivi ni mimi ndo nilikuwa nafanya hivi. Eh, yes, kwa sababu sasa hivi I'm matured enough. Kwa kuna vitu sometimes nikikaa najuta. But like I said, sio kwamba mi ndo nilikuwa mbaya. Ah, kila mtu ana madhaifu yake na nisiwe muongo, kaka watu ali ni please sana sana. I can say alienda kutoa hadi mahari mara ya pili nyumbani.
Wow.
Yes.
Kwa hiyo mlienda mkashindana mara ya kwanza, alafu ikaenda mkatengana, si ndio? Baadaye mkaja akarudi tena.
Yeah, alienda nyumbani. Yes, kuomba like nirudi kosa kisheria, kimila chetu tuseme, mi lazima nipigiwe simu niulizwe, huyu fulani amekuja hivi na hivi, mshamaliza? Kwa hiyo mi nilivyopigiwa simu nikaambia no, mi sijamaliza naye, afu mi sijui chochote, yani hata alivyokuja nyumbani mimi sijui chochote.
Hakuwa amekwambia?
Mm-mm. Hakuwa ameniambia, lakini alikuwa ndo hivyo anatuma zile message za kuni please nini, just like that.
Alikuwa anakuhitaji.
Yeah. Ndio maana nikasema sitaki kusema sana nikajipaint bad, hapana. Yani si, kwa sababu mwisho wa siku naongea hivyo watu wanaweza kaniona mimi ndo mbaya. Hapana, kila mtu ana mapungufu yake, lakini penye ukweli tunasema ukweli.
Tunasema.
Yes, alini please sana na sio muongo. Sijui niwekaje, lakini naweza kusema yule mwanaume ni mwanaume ambaye alinipenda sana sana. Wanasema.